Naitwa Justina William Munishi, ni mkuu wa divisheni ya kilimo mjini katika jiji la Dodoma. Na ninapozungumzia divisheni ya kilimo mjini, nazungumzia section tatu za kilimo mazao, mifugo na uvuvi. Basi ni kwamba tunasimamia uendelezaji wa mazao ya mifugo, kilimo na uvuvi katika jiji letu la Dodoma, ambapo tunahusika katika kutoa elimu katika teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa mazao na uzalishaji wa mifugo kwa kuongeza tija, pamoja na uboreshaji, uanzishaji wa mabwawa ya samaki na kutoa mafunzo katika nyanja zote. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa la msingi katika section yetu au division yetu ya kilimo mjini katika jiji la Dodoma. Division yetu ina mafanikio makubwa ambayo imeweza kupata katika kipindi cha awamu ya sita kwa kipindi cha miaka mitatu ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani. Na nianze kwa kusema jambo la kwanza ambalo lilifanyika 2021, rasmi alikuja Waziri Mkuu na kutueleza na kutuhamasisha kwamba zabibu ambalo ndio zao kuu linalolimwa katika wilaya ya Dodoma mjini sasa ni zao la kimkakati, ni miongoni mwa mazao ya kimkakati. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tumeweza kuongeza uzalishaji wa zao la zabibu ambapo miche 113,306 iliweza kuzalishwa kutokana na msukumo huo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini pia msukumo mkubwa pia umetolewa katika kutoa mafunzo kwa wakulima na watumishi, ambapo hadi sasa wakulima 500 na watumishi 30 wameweza kupata mafunzo kwa kushirikiana na kituo chetu cha TARI Makutupora. Lakini pia kuna watumishi watatu wameweza kupata mafunzo nje ya nchi. Basi tutake kusema tu pia kuna ongezeko la viwanda na viwanda sasa hivi zaidi ya 20 ambavyo ni vya kuboresha au kuongeza thamani katika zao letu la zabibu. Lakini fanikio lingine kubwa pia limetokana na serikali kuweza kuboresha huduma za ugani kwa kutuletea vitendea kazi. Hadi sasa tumepata vitendea kazi ikiwa ni pikipiki 28, 25 kwenye seksheni ya kilimo, lakini 20 pikipiki 3 kwenye seksheni ya mifugo. Pia na ushirika pia zimetolewa pikipiki 2. Kwa hiyo inafanya jumla ya pikipiki 30 zilizoletwa katika wilaya yetu. Hii imesaidia nini? Imesaidia kuboresha huduma za ugani katika wilaya yetu. Hadi sasa uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka na hii imechangia usalama wa chakula. Wakulima wengi wanafikiwa kwa kupata huduma za ugani na teknolojia mbalimbali. Hadi sasa tuliweza pia wilaya yetu kushirikiana pia na wizara kuhakikisha kwamba mbegu ya alizeti ya ruzuku inatolewa kwa wakulima na kuwafikia kabisa ngazi ya kata na kwa bei nafuu. Katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kununua na kusambaza kwa bei ya ruzuku ambayo ni nafuu kabisa ya shilingi 5,000 kwa kilo, mbegu tani 45 sawa na kilo 45,000. Mbegu hii ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 225 na imeweza kuchangia nini? Kushusha gharama kubwa au bei ya mafuta ya alizeti ambayo ilikuwa imeshafikia shilingi 6,000 hadi 7,000 kwa lita moja, na sasa bei hii imeweza kufikia kiasi cha shilingi 4,000 hadi 5,000. Isitoshe, tumekuwa na mbolea ya ruzuku pia. Wakulima wamesajiliwa na wakulima pia wameweza kununua mbolea. Hadi sasa tunao wakulima 14,430 ambao wamesajiliwa pamoja na kuchukua mbolea. Mafanikio ni mengi, lakini niende kwenye seksheni ya mifugo kwa kifupi. Nataka kusema pia katika awamu hii ya sita tumeweza kupata dozi 4,000 za mbegu za madume bora ambayo yanapandishwa kwa mitamba yetu ng'ombe ambao wanaboresha uzalishaji kwa njia ya mirija. Kwa hiyo Tunaona kuna ongezeko la uzalishaji wa maziwa au ng'ombe wao wameongeza. Sasa hivi tumeweza kuwa na wafugaji wa mifugo ambao wanapata maziwa kwenye ng'ombe mmoja kwa siku lita 20 mpaka 30. Tuone kwamba kuna miradi na vikundi mbalimbali pia wamepatiwa fedha za mikopo ile inayotoka maendeleo ya jamii. Kwa hiyo pia kupitia ufugaji wa kuku tumeweza pia kupunguza vifo vya mifugo kwa kutoa chanjo kwenye mifugo, kwenye kuku, na vifo vimepungua kutoka 5% hadi 3%. Tumeweza pia katika kipindi hiki cha miaka mitatu kuboresha mifugo, miundombinu ya mifugo ambayo ni minada. Kwenye minada tumeweza kuweka uzio ambapo mifugo sasa inaweza ikauzwa vizuri. Kwa hiyo ujenzi huu wa uzio pia umesaidia kudhibiti wa mifugo ambayo ingeweza ikatoroshwa, mapato yakatoroshwa, imeimarisha. Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato katika minada unaanza kuimarika kutokana na ujenzi wa uzio wa mifugo katika mnada. Lakini pia tumetengeneza bwawa au lambo ambalo limekarabatiwa Ipala, na katika lambo hili wakulima au wafugaji 1865 wameweza kunufaika. Hiyo ni kata moja tu, na jitihada za kuhakikisha kwamba tunaboresha maeneo mengine yanayofaa kwa ajili ya kutengeneza malambo au mabirika ya kunyweshea mifugo yanafanyika. Lakini katika kipindi pia hiki tumeweza kuchanja mifugo kila mwaka ng'ombe 64,000 na mbuzi na kondoo jumla 52,340. Chanjo hii pia inatolewa kwa gharama nafuu kabisa ya ruzuku. Na hata mwaka huu tumeshajipanga kabisa na shilingi milioni 33 zimeshatolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tena chanjo inafanyika mwaka huu. Kwa hiyo tunaona hii ni jitihada kubwa, ni ridhaa kubwa ambayo inatokana na uongozi shupavu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Nikiendelea pia katika seksheni ya uvuvi, zimetolewa pia fedha kwa ajili ya kujenga shamba darasa katika eneo la Mioji, ambazo fedha hizi pia ni za mapato ya ndani, zimeshatolewa katika mwaka huu wa fedha shilingi milioni 35 kwa ajili ya kujenga shamba darasa ambalo kutakuwepo na bwawa katika eneo la Mioji, lakini na darasa ambalo litasaidia kuwa shamba darasa kwa ajili ya watu kujifunza, kwa sababu hadi sasa katika wilaya yetu au jiji letu la Dodoma tunayo wafugaji wa samaki wenye mabwawa bora 79. Lakini nitaka kusema kwamba pia jiji la Dodoma limekuwa likishiriki pia maonyesho ya Nane Nane. Na maonyesho hayo huwa tuna wadau mbalimbali ambao huwa wanashiriki, lakini pia teknolojia mbalimbali zimekuwa zinaonyeshwa kwa kupitia mnyororo wa kuboresha thamani. Mfano, katika mwaka jana tulikuwa na jinsi gani ukifuga unaweza kuboresha ule mnyororo wa thamani au kufanya mnyororo wa thamani wa ufugaji. Tulichukulia ng'ombe, tuliweza kuwa na mtambo ambao ulikuwa unaonyesha baada ya ng'ombe kuwa kwenye zizi unakuwa unatengeneza biogas. Tuliweza kuonyesha hiyo ni teknolojia mojawapo ambayo pia watu wanajifunza na kwenda kufanya. Maonyesho ya Nane Nane kwa kweli tumekuwa tunafanya vizuri kwenye mazao, kuonyesha bustani mbalimbali za majumbani, kuonyesha uzalishaji wa mazao mbalimbali yakiwepo mazao ya nafaka, mazao ya mikunde, mazao ya mboga mboga, kutumia pia vitalu nyumba. Tumeweza kuwa ni teknolojia mbalimbali ambazo tumezionyesha, lakini pia haya mashindano tumekuwa tunafanya vizuri. Halmashauri yetu kwa kipindi chote cha miaka mitatu tumekuwa washindi wa kwanza kimkoa. Lakini pia katika mwaka 2023 halmashauri yetu pia imevunja rekodi kwa kuwa mshindi wa kwanza kimkoa na mshindi wa kwanza kwa waonyeshaji wote waliokuwa uwanjani. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba tunazo mbinu na teknolojia mbalimbali. Wito wangu ni kwamba wananchi watafute hizi mbinu kuhakikisha kwamba wanaboresha na washiriki pia maonyesho ya Nane Nane pamoja na mafunzo mbalimbali yanayotolewa kwa Kupitia divisheni yetu ya kilimo mjini katika jiji la Dodoma.